Hiyo ni kwa mara ya kwanza kabisa msanii Harmonize ameweza kukutana tena na Kajala. Hii ni baada ya miaka 3, baada ya wao kutengana kwa miaka 3, sasa hivi wameweza kupatana tena, na pahali ambapo wamepatana ni maeneo ya Samia Cup, kwenye hii kombe la Samia la wasanii linaloendelea, yani hii ligi ya Samia kuhusiana na wasanii inayoendelea, basi ikaweza kuwakutanisha Paula na Harmonize na pia ikamkutanisha Kajala na Harmonize. Sasa unajua Marioo yuko na timu yake pia ya wasanii, yani timu yake ya mpira ambayo imetengenezwa na wasanii, yani wale madansa na Chino na hata ndugu zake, management zake pia. Sasa wa Kajala na Paula walikuwa wamekuja kusherehekea timu ya Marioo, lakini kwa bahati mbaya wakakutana na timu ya Harmonize, wako pale pale na wakaketi kwenye meza moja, mtazamaji. Sasa Harmonize akawa hakuna ambaye alikuwa na shobo na mwenzake, sababu Kajala alikuwa anafata mambo yake na hata pia msanii Harmonize alikuwa anafata mambo yake. Lakini msemaji wa Kajala ambaye anajulikana kama vile huyu jamaa huyu Mbea Mbea Juma Lokole, akamwona Harmonize ameketi kwa mbali, akamwambia bwana mdogo njoo. Sasa Harmonize mara ya kwanza ikawa anampuzia, yani kama vile hajamsikia, amemsikia lakini akawa anampuzia. Akamwambia Juma Lokole, akamwambia Harmonize, bwana mimi nataka tu uamke tu umsalimie Kajala. Wanasalimiana tu lakini hakuna kurudiana. Bwana tunataka wasalimiane tu lakini hakuna mambo ya kurudiana. Sasa hichi ndio Juma Lokole alichokiongea. Sasa Harmonize akawa na sita pale. Akawa na sita, yani hataki kabisa kumsalimia Kajala sababu ataonekana ni kama ana shobo vile. Alafu ukiangalia pia walishaachana muda kitambo, mpaka sasa Harmonize yupo na mpenzi mwingine ambaye ni Abigail Chams. Sasa bwana Harmonize akaona kama atakuwa anashusha brand vile kumrudia ex. Lakini Juma Lokole akaendelea kusisitiza akamwambia, bwana njoo, wewe unamsalimia tu. Unamsalimia lakini hakuna chochote kitakachotokea. Harmonize akawa bado anabana salamu. Mashabiki zake wakamuinukia, akaanza kumwimbia jeshi jeshi jeshi. Sasa pale Harmonize akawa hana budi, akaamua kwenda kumsalimia. Katika kumsalimia akaweza kumhug tu vizuri, akaweza kumhug vizuri na wakatoka, wakaweza kutoka vizuri pale. Na hata baada ya mpira umeisha pia akamkumbatia tena na wakaweza kuondoka pamoja. Mashabiki wamesikia raha na kidogo watu wameweza kusherehekea pale. Lakini haikuishia hapo. Baada ya mpira umeisha, kesho yake Kajala naye ana vituko huyu mwanamama. Baada ya mpira umeisha, Kajala kupitia ukurasa wake Instagram akaanza kuandika vijembe, akasema kwamba bwana ukiachwa achika, ukiachwa achika. Bwana sijui mbona unajilazimisha, mtu kama kashakuacha si usahau. Pita huku mimi nipite huku, yani pita kushoto, tukionana pita kushoto, mimi nipite kulia. Acha shobo za kujilazimisha kwa mtu bwana, ukishaachwa achika, kwani huelewi? Bwana, hivi ndo Kajala alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini Harmonize hakujibu chochote, alijua ni kiki tu anatafuta, lakini kama kawaida yao hawa wakimsema Harmonize ndo anaenda mjini. Sasa round hii Harmonize kashawagundua na hakuwapatia attention yoyote. Bwana, zidi kufuatilia matukio yetu, tunazidi kukuletea full burudani. Kama unaona wawili hawa bado wanapendana, zidi kunidondoshea comment yako kupitia comment section ya Umbea Media TV. Ama kama unahisi couple hii itaweza kurudiana kwa mara ya tatu, sababu mara ya kwanza waliachana wakarudiana, wakarudiana tena mara ya pili wakaachana tena. Sasa hivi kama unahisi Kajala na Harmonize wanakwenda kurudiana, basi nidondoshee comment yako kupitia comment section ya Umbea Media TV ukaweze kunijulisha kuwa hawa wanakwenda kurudiana. Zidi kusubscribe, zidi kulike, zidi kushare na zidi kubonyeza notification bell ili uweze kupata matukio yote kamili ya Bongo na maeneo kwengineko kule. Subscribe.